Walimu wa shule za kutwa katika kijiji cha Itempula wilayani Mbozi mkoani Songwe wameingia lawamani kutokana na kudaiwa kuyachukua mashamba ya shule yaliyotolewa na wazazi kwa ajili ya chakula cha wanafunzi, kitu kilichozua mgomo wa wazazi kuendelea kuchangia chakula. Rose Magwe anaeleza zaidi.
Wakizungumza na Azam News, wazazi hao wamesema awali walikuwa wakichangia chakula kwa ajili ya watoto wao mashuleni, lakini chakula hicho kilikuwa akimalizi muda kinakwisha. Ndipo wakagundua kuwa kinachukuliwa na walimu, wakaamua kutoa mashamba ili wanafunzi wenyewe walime chakula chao, lakini cha kushangaza mashamba hayo yamekuwa biashara ya walimu.
Lakini tunachosikitika ni kwamba sisi tunachangia vyakula, lakini tuna eneo kubwa ambalo wamegawia walimu, wanagawana lile eneo kwamba wanalima.
Ingekuwa ni vizuri sana mashamba wayaachie, wangewachia sisi changamoto ya wazazi kama sisi tuendelee kulima pale, tuwazazi hata watoto wanaweza kulima tu, wazazi wenyewe ndio tujokeza kulima mashamba yale. Sasa walimu wanafaidi zaidi.
Awali agizo hilo lilitolewa na mkurugenzi wa halmashauri ya Mbozi la kuwataka wazazi kuchangia chakula mashuleni ili kuongeza kiwango cha ufaulu kwa watoto, lakini nilitaka kufahamu kutoka kwa walimu kwa nini wazazi wanagoma kuchangia.
Tumefanikiwa kuendesha zoezi la chakula cha mchana miaka miwili mfululizo, 2016, 17 na 18 mpaka mwezi wa tuseme mitatu na nusu. Kwa hiyo chakula kilipoisha, nilivyoita wazazi kwa mara nyingine tena, hawakukataa, walisema kwamba tutaleta, tutaendelea kuchangia, lakini bahati mbaya hawakuweza kufanikiwa, hawakuweza kutoa tena chakula. Kwa hiyo ikawa zoezi leo likawa limekufa kwa mtindo huu.
Nimezungumza na mkurugenzi wa halmashauri ya Mbozi Kazimbaya Makwega, nini mtazamo wake baada ya wazazi hawa kugoma kuchangia chakula?
Agizo letu tulilotoa ni kwamba kila shule ya msingi, sekondari ilime si upungufu wa ekari moja ya viazi lishe, lakini pia shule zetu zote za msingi na sekondari zilime ekari isiyopungua moja ya karanga. Hilo lilikuwa agizo letu la awali, lakini pia kila shule papatikane chakula cha mchana. Kwa hilo ndio agizo letu. Kwa sasa tumepeana majukumu kwamba watendaji wa vijiji na watendaji wa kata pamoja na zile halmashauri ya kijiji zihakikishe kwamba watoto wote wanakula chakula cha mchana.
Maamuzi haya ya watoto kula chakula mashuleni yameongeza tija katika ufaulu hasa kwa mkoa wa Songwe ambapo katika matokeo ya darasa la 7 2018-19 mkoa umeshika nafasi ya 17 ukilinganisha na awali ambapo mkoa ulikuwa ukishika nafasi ya mwisho. Rose Magwe, Azam News, Songwe.